Kwa sababu umenunua, ulikuwa hujajua, umekaa. Na ndio maana ukuta wengine, ukuta watoto wanaumwa, wanateseka, mambo mengine hayasogei. Inawezekana umeomba kweli, umejitoa kwa ajili ya kujenga madhabahu, inawezekana. Na wengine ameenda kwenda kwa miungu kutoka toa na sadaka, lakini ile miungu inaendelea kwa ajili ya kuimarisha ule umiliki. Na tunapo neema ya Mungu inapokuja sasa, ile neema ya kumjua Mungu, ndipo tunapotambua kuwa kumbe tunahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kutusaidia kwa ajili ya kumiliki ile ardhi tunayoimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kidogo kuna watu walikuwa wametangulia, wamemiliki, wanamiliki halali. Sasa wewe unapokuja na Yesu wako unasema mimi nampenda Yesu, sawa. Ile ardhi unanunua kwa nani? Ya? Kwao. Unajua aliyekuwa ametangulia? Ha? Sasa ina maana unapomiliki, unapokaa, ina maana wewe umiliki katika ulimwengu wa roho sio mali yako, ni mali ya Mungu, ndio inamiliki na uhalali. Na unapoingia mbele za Mungu kwa ajili ya kuikomboa ile ardhi, lazima uwe na sadaka. Kuwa Mungu nakuja na sadaka hii kwa ajili ya kukomboa hii ardhi, ili sasa uingie kwenye ule umiliki wa kumiliki ile ardhi kiuhalali. Kwa nini? Kwa sababu kama ilikuwa mkono mwake, unasema nasimama na sadaka hii, ninaikomboa ile ardhi ili niweze yaani, maana ya kujikomboa ile ardhi, unajipatanisha na ardhi ili iwe mali yako, ili iweze kuzalia matunda, kwa sababu haiwezekani kukuzalia matunda kama hauna ushirika naye. Lakini unapojenga ile madhabahu kwa njia ya sadaka kwa Mungu, ninakujengea ile madhabahu, na ndio maana tunatangulia na toba. Yaani nini? Kwa sababu yale miungu ilipata uhalali, ile toba inakufungulia mlango, na inapokufungulia ule mlango, ndipo sasa tunasimika sasa ufalme wa Mungu kwa Mungu tawala mahali hapa. Na ndio maana hata kanisa wanasema tunaenda kukiweka wakfu. Kwa nini wanakiweka wakfu? Yaani ina maana kile kiwanja ukiweka wakfu, ina maana kinatengwa, kukiondoa kwenye umiliki wa adui, unakimilikisha kwa sasa Mungu, ninakiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Na ina maana ni ukombozi ambao unafanyika, lakini mara nyingi tunatamka, na ndio maana kunakuwa na sadaka inayotolewa, sijui maana mazingira mengine, lakini kunakuwa na sadaka, huwa tunaweka wakfu, lazima kuwe na sadaka. Si ni ibada? Ibada yote ile lazima iwe na sadaka. Ile sadaka inasimama kwa ajili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.